Niliwahi kusikia story kwamba Tamaduni Music, tukianzia hapo, Tamaduni Music ni kama iliuawa kimpango mpango hivi, kulitengenezwa mchoro mzuri ukaidhoofisha Tamaduni Music na hip hop kwa ujumla. Yani haya tunayozungumza leo kuhusiana na hip hop yalianza kuonekana pale, yani mipango ilianzia pale, na moja ya mpango ni kukutoa wewe Tamaduni Music kukupeleka, ilikuwa ni lebo ya nani, ni ya AY na inaitwa nini Music, inaitwa Unity Entertainment.
Unit Entertainment.
Inaitwa Unity Entertainment. Inasemekana kwamba ile plan ulikuwa ni mchoro rasmi wa kuidhoofisha tamaduni na hip hop kwa ujumla. Wewe unalizungumziaje hilo swala? Inasemekana.
Nitasema katika muktadha wa namna mbili. Wa kwanza huo ambao umeusema, kuna watu walikuwa wanafikiri hivyo ama bado wanafikiri hivyo mpaka leo.
Okay.
Lakini kwa upande wangu mimi, Tamaduni Music bado iko, kwa sababu ile ni roho, unajua. Roho haifi. Mwili utaondoka lakini roho haifi. Roho bado ipo, na ndio maana mpaka leo naona kuna watu, kuna copycats wengi. Kuna watu wengi bado yani wana rap kama Stereo, kuna watu wengi bado wana rap kama One Thing Incredible, kuna watu wengi wana rap kama Songa, kuna wengi wana rap kama Nikki Mbishi hivyo. Yani baada ya sisi hakuna wasanii wengine ambao walikuja na kitu kipya ambacho leo tunaweza tukasema hiki ni kitu tofauti. Kwa sababu ukitoa sisi unakutana na kwa mfano mtu kama Young Dee.
Okay.
Young Dee ana njia yake yani siku nyingi sana, na I respect him for that. Na kuna Country Boy. Country Boy yani ana njia za namna yake. You see, na hawa ni watu ambao ni madogo lakini tulikuwa wote wakati mmoja kipindi kile na kina Mariam Godzilla.
Yeah.
Lakini baada ya hiyo generation, hii generation ya sasa hivi hauoni kama kuna kitu kipya. Unaona ni matokeo ama mazao ya ile generation yetu. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa kuzingatia hayo, kwangu sioni kama Tamaduni Music imekufa, kwa sababu hiyo ni culture ambayo inaendelea kudumu mpaka leo, na tuko hapa kwa sababu ya hip hop, na hip hop ndio kitu ambacho tulikuwa tunakipigania sana kutoka kwenye ramani. Naamini kuchukuliwa na Unit Entertainment chini ya AY ilikuwa ni hatua nyingine, kwa sababu wengi huwa wanaanzia kwenye Tamaduni Music, lakini originally sisi tulianza na Music Lab ama M Lab. Wakati ule nikiwa mimi, Ben Pol, Grace Matata, Nikki Mbishi, One The Incredible, kina Songa na Ghetto Ambassador walikuja mwishoni mwishoni sana, lakini kwa wakati ule sasa tulikuwa tuna mkataba wa kazi. Na mkataba wa kazi ulikuwa ni miaka 3 kuanzia 2010 mpaka 2013. Binafsi nilikuwa nimemalizana na Music Lab. Kwa hiyo nilikuwa nimesettle tena, nakumbuka nilikuwa nataka tu kupumzika, ila AY alini approach na kusema, dogo, inakuwaje? Unataka kupumzika nini? Mimi unaona napumzika? No, let's do something. So ndipo hapo ambapo tukafanya mkataba ule. Nakumbuka ulikuwa ni contract ya mwaka mmoja na Unit Entertainment. Yes. Kwa hiyo hapakuwa na mahusiano katika ile hoja yako kwamba mimi kwenda Unit Entertainment ulikuwa ni mkakati wa kuua Tamaduni Music. Tamaduni Music haikufa kwa sababu iliendelea sana baadaye.
Okay, waliosema hivyo wali quote kwamba hapakuwa na nyimbo nyingi ambazo zilitoka Unity Entertainment. Yani so haikuwa kama matarajio ya watu wengi kulinganisha na ambacho lideliver ndani ya Tamaduni Music.
Kimsingi na Tamaduni Music iko hivi. Unaona hapa kuna wakati tulikuwa nani, Rich alikuwa anazungumzia albamu ya pili Experience, lakini albamu ya kwanza inaitwa African Sun, ambayo album nzima ilizalishwa Music Lab chini ya label hiyo.
Yeah.
Mimi Tamaduni Music ilikuja hapa baada ya sisi kuwa tumemaliza mikataba na M-Lab, sisi watatu sana sana, mimi Nikki Mbishi na One. Kulikuwa kuna haya makubaliano na Duke Touches na wadau wengine wa Tamaduni Music kwamba tufanye hiki kitu. M-Lab imefika hapa sasa, studio zimefungwa na mikataba imeisha, tufanyeje? Tuache tu? Hapana. Lakini Duke alikiri kwamba hakuwa na uwezo wakati ule, hakuwa na capacity ya kutusaini mimi Nikki na One tena. You see, alienda tu mahali kwa Mbezi. Mnamkumbuka Mbezi, Godfather.
Sure.
Akausikia wimbo wangu fulani unaitwa I Better Do It. Sasa huyu nani huyu dogo gani? Pesa mbeda dogo tu fulani yuko form 5. Na yuko form 5 ana rap sana. Yuko wapi? Yuko shule, mimi niko boarding. Pia akirudi tu namtaka. So kulikuwa kuna huu muunganiko, unatoka mtaani unakuja redioni.
Redio zitakupush, utasikika kwa watu. Sasa ndo unaanza kuona sijui interviews hapa na pale, unafanya hiki, unapata madili haya, unapata shows nini, unaendelea hivyo.
Shows.
Lakini specifically kwenye hiki kiwanda cha hip hop kuna wakati tulianza kuhujumiwa.
Nani alikuwa na hujumu na ilikuwaje?
Watu wengi tu, wadau wengi walikuwa na hujumu, baadhi ya media zikiwemo vituo vya televisheni pamoja na maredio, hata mengine maredio mengine makubwa. Yani ukiona msanii wa hip hop alikuwa anapigwa kuanzia tuseme mwaka 2015 kurudi nyuma, heshimu hao wasanii kwa sababu walikuwa wana earn, kwa sababu mazingira yalikuwa ni magumu, na kuna vituo vingine vya redio unakuta kuna watu walikuwa wanakasirikiwa na mabosi wao kwa sababu ya kusupport tu hip hop.
Du.
Naambia mziki gani, mziki haulipi? Si ndio kilichopandwa? Kuna watu walitaka hii ionekane kwamba mziki wa hip hop haulipi, hauna mchongo. Kwa hiyo hata kwenye rotation DJ akikaa atapiga say 80%, ndo tuseme okay, ili ieleweke kwa wepesi, Bongo Flava, labda nyimbo za kuimba imba, 20% tu hip hop. Na hapo msuli kweli unakazwa. Mnaenda kwenye shows, kulikuwa kuna abuse wakati fulani. Kuna shows unaenda, wanaonekana wanaostahili kupanda ndege wasanii wa kuimba imba.
Du.
Nye hip hop mnaitwa ngumkumeza, kubumkuba kule tu basi.
Unapanda mafuso.
Lakini hatukujali. Sasa ndio haya mambo unaona the transformation kutoka mtaani kwenda MLab. MLab ilitengeneza stereo huyu unayemuona hapa sasa hivi, ambaye hana kitu hata cha kupoteza, kwamba ilikuwa ni beyond music. MLab was beyond music. Yani one of the remarkable record label kupata kufanya nazo kazi, na ilinifundisha kuelewa thamani.
So
Thamani ni kitu gani? Na kutoka hata baada ya kutoka MLab na kwenda Unity Entertainment, pale sasa ndipo niliweza kutambua sasa kumbe thamani yangu ni hii.
Kwa AY.
Wakati watu wengine walikuwa nafikiri mimi nifanye labda nyimbo sijui 50 ndio ionekane Unity Entertainment kuna kazi, lakini kuna mambo mengi sana, kwa sababu unakumbuka nikiwa na Mbwene tukafanya Usione Hatari na Ben Pol. You remember even the video?
Nakumbuka, of course.
Unakumbuka nikafanya collaboration na kuna wimbo nilikuwa na wimbo na Dimples, hatukuutoa tu baadaye kwa sababu fulani fulani, lakini nikafanya wimbo na Victoria Kimani.
Yeah.
Victoria Kimani ambaye amefanya kazi hadi na Jadakiss, ambaye alikuwa amesainiwa kwenye record label kubwa sana hapa Afrika.
Yeah.
You see. So vitu vya namna hiyo, lakini kulikuwa kuna mambo mengine tena pendo tukageuza hata malipo yangu, mfumo wangu wa malipo haikuwa kawaida tena. Toka pale sasa nilikuwa naweza kufanya decisions kwamba unanitaka kwa show wapi, utaratibu umekaaje, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, unaweza, it's okay. Kama kuna room ya negotiation tuna negotiate, kama tunashindwana tunashindwana. Na mimi yani watu wengi nadhani watakuwa ni mashahidi ambao wamewahi kuzungumza business na mimi. Kuna lines zangu ambazo najua ni lazima hizi nizipate nikae sawa. Ukishindwa kumeet hizo, no business.
Kwenye hiyo ya kwamba wadau wanataka wapindue meza, inasemekana kwamba hata wasanii akiwemo Diamond Platnumz taarifa zilimfikia hizo, so kila mtu akawa anajaribu kubounce back, kuibalance game ili game ya rap isipotee. Na nasikia hata wimbo wako Mpe Habari, wewe mwenyewe binafsi sehemu yako ilikuwa ni kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini ikatokea kilichotokea, ukafanya kazi na Mavoko. Unakumbuka nini katika hiki ambacho mimi nakizungumza? Lengo lilikuwa ni Diamond, baadaye akaja akafanya chorus Mavoko, au ilikuwaje?
Kimsingi kulikuwa kuna mpango mkubwa sana ulikuwa ni kufanya kazi na Diamond.
Okay.
Sawa, lakini kulikuwa kuna phases. Na yeye mwenyewe ndiye alisema hivyo. Tutaanza na sema tutaanza na wadogo zako hao. Kwa hiyo mtu wa kwanza kwanza naye alikuwa ni Rich, wa pili alikuwa ni Rayvanny, wa tatu alikuwa ni Harmonize, alafu baadaye tufanye naye yeye mwenyewe.
Yeah.
Lakini hatukuweza kufika huko. Nadhani sio mada ya leo, si ndio? Sio mada ya leo. Lakini the thing was Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa kwanza wanapenda sana hip hop, na amekuwa shabiki yangu kwa miaka mingi sana tangu 2010 huko. Na amekuwa anaamini sana kwamba niko na kitu special kwa namna fulani. Kwa hiyo alitamani kukitunza kile. Na yeye ni mtu ambaye amekuwa anachukia sana kuona sifanyi kazi ama sitoi nyimbo. You see. Kwa hiyo akaniambia, bro, najua watu wamechanganya changanya mambo mengi sana hapa, lakini Bado nataka kuonesha ulimwengu na Watanzania kwamba you are the best, yani bado hip hop ina kitu fulani cha maana ambacho kinaweza kikapeleka kwa watu. So ndio ikatokea hiyo Mpe Habari. Ilikuwa ni moja kati ya initiative ya mmoja wa wadau wa muziki kutunza basi hip hop. Na kama unakumbuka kufanya kazi na mimi tu na lebo yake hiyo, kulikuwa kuna Chidi Benz pia alifanya na WCB akafanya Young Killer pia.
Kila. Yeah.
So hiyo tuna appreciate kwa mchango huo, lakini pia tuna appreciate hii nyumba East Africa Media kwa ujumla, kwa sababu mpaka leo utamaduni bado uko hapa, bado tuko tunazungumza hapa. Kuna mahala pengine hatuthubutu kwenda. Mimi kuwa hapa kwa kweli nimetoka jasho na damu leo kufika hapa, lakini sema kwa heshima ya nyumba hii ni lazima nifike kwa namna yote, yani at any cost, kwa sababu it worth it.
Yeah.
Yani ni thamani kubwa sana, ni heshima kubwa sana kuwa hapa, kwa sababu palituanzisha na tunaendelea mpaka leo. Kuna sehemu nyingine mtu unaona sasa kunaenda kafanya nini?
Si ndio?
Maana yake unatoka unatoa muda wako, huo muda ambao unakwenda kuongea kwenye interview, sikazi kuna kazi nyingine inabidi uwe unazifanya.
Yeah.
You see, lakini unaziacha, unaacha kwa ajili ya hicho kitu.
Yeah.
Sure.
Kuna thamani gani? Kwa hiyo mimi kuwa hapa maana ninathamini sana kazi ya nyumba hii.
For real.
Na kimsingi tunasema kitu kingine kwamba kuna cost. Fika hapo unatumia mafuta kiasi gani?
Ni kweli.
Mimi naishi kijijini.
Ni kweli.
You see.
Konga ndani.
Kwa hiyo ukijua mpaka nakuja kwenye interview manake nimekuheshimu na ninaheshimu sana hiki chombo.
Before.